Sababu jinsi ambavyo ilivyo imetengenezwa kwa hizi code. Ukilaminate kila kitu kinapotea. Kwa mfano hii ni barcode. Unaweza ukaiskani kwa kutumia simu yako. Ila ukilaminate hizi information zinapotea. Na ukilaminate ili ukipata nyingine itabidi ufanye process nyingine ya kupata hati kama hii.
Kwanza namshukuru sana Msomi kwa kuniruhusu kunisubiri muda wote, kwa sababu ni kweli aliniambia hati ilikuwa tayari tangu mwaka 2021. Lakini ukiachana na shughuli za umis, shughuli za hizo, mimi ni modo wa kimataifa na nimekuwa nikisafiri sana, nilikuwa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo kila nikija unakuta nakaa basi siku 5 naondoka tena, siku ngapi naondoka tena. Lakini sasa hivi nikahakikisha katika hii likizo ya Christmas nihakikishe pia nachukua kiwanja changu kwa sababu kilikuwa tayari na mimi nina mipango nacho mingi. Kwa hiyo nikaona katika kipindi hiki kilichobaki nije nichukue hati yangu niweze kuendelea na mambo mengine.
Okay.
How does it feel? Unajisikiaje ku rasmi sasa, yani wewe ni mmiliki?
Kwanza nashukuru amenifikisha hapa kwa sababu pia kuna viwanja vingine ambavyo nilikuwa tayari nimeshawahi kununua ila sijawahi kupata hati. Kwa hiyo siku ya leo itanifanya niweze kuchukua na vingine. Kitu cha pili ni kuongeza pia uaminifu katika watu wanaotoa zawadi za Miss Tanzania pamoja na kamati ya Miss Tanzania, kwa sababu watu wengi huwa wanasema zawadi zinapatikana lakini wanadhulumiwa, zawadi zinapatikana linatokea hili na lile, lakini kwa Msomi Real Estate hicho kitu hakijatokea, na kuwa kimya kwa muda mrefu haimaanishi kwamba zawadi yangu ilikuwa haipo. Zawadi yangu ilikuwepo, ni mimi ndo nilikuwa ninaifanya iende polepole. Kwa hiyo namshukuru sana, najisikia vizuri kwa sababu mwisho wa siku nimepata hati yangu yenye jina langu na sign yangu. Naweza kufanya chochote ambacho nakitaka katika kiwanja kile kwa sababu kipo sehemu nzuri sana. Nilikuwa nasubiri tu hati iwe mikononi mwangu ili niweze kufanya kile ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Kwa hiyo nimefurahi sana sana.
Kitu chako cha kwanza kumiliki.
Tuwekee nani? Yes.
Okay, mimi nilikuwa Miss Tanzania namba 2, lakini nilikuwa mshiriki wa mashindano ya Miss Tanzania katika Miss World ambayo ilifanyika huko Puerto Rico. Kwa hiyo ni Miss World Tanzania mwaka 2021.
Wewe ndo ulichukua nafasi ya aliyekuwa Miss Tanzania baada ya kutokea rumors kwamba hakuwa na vigezo, wewe ndo ulikuwa na vigezo.
Yes. Ndio.
Ulijisikiaje kuona kwamba aliyotangazwa ndio si ambaye ameenda kuwasilisha kule kwenye matangazo ya kimataifa, hati mashindano ya kimataifa ukaenda wewe?
Kiukweli ni uoga. Wala sio kwamba wetu unafurahi ama nini. Ilikuwa ni uoga kwa sababu kipindi hicho hicho nilikuwa nimefiwa na mama yangu. Kwa hiyo ilikuwa sielewi yani niende ama nisiende, lakini ilikuwa kwamba hata nisipoenda mimi hamna mwingine atakayekwenda. Kwa hiyo hata nikisema yule ni rafiki yangu, ngoja nisiende nibaki, ina maana mashindano ya Miss Tanzania kipindi kile yasingeweza kufanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni kaze boot, nijiandae niende kwa mashindano. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo alitokea katika kipindi kile na mpaka safari ilipofikia, tunashukuru sana.
Kiwanja kiko wapi?
Kigamboni.
Kigamboni.
Amsahau. Okay, fine. Naitwa Tom Mkondia, ni Managing Director wa Msomi Real Estate. Mwaka 2020 tulikuwa mmoja wa wadhamini wa Miss Tanzania. Na kawaida yetu tunauza viwanja na kununua, lakini pia tunatoa ushauri mbalimbali wa masuala ya ardhi na uwakala wa huduma za ardhi. Kwa hiyo Juliana ni mshindi wa Miss Tanzania ile ya 2020. Kwa hiyo tulimpa zawadi ya kiwanja. Sasa kwa sababu ya ratiba zake zimekuwa nyingi sana nchi za nje, amekosa muda wa kuja kuchukua hati yake. Na sisi tuna tendency ya mteja akinunua kiwanja kwetu au akipata kiwanja tunahakikisha anapata na hati miliki. Sasa kwa sababu ya ratiba zake zimekuwa tofauti tofauti sana, tangu 2021 hati yake ilikuwa iko tayari hapo Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo alipofika leo nchini tumemwambia aje tumsindikize. Hii imekuwa ni tendency yetu ya kuwasindikiza wateja kuja Wizara ya Ardhi kuchukua hati miliki zao.
Naitwa Hamza Saidi Kamaze, ni msimamizi wa kituo cha huduma kwa mteja Wizara ya Ardhi.
Okay.
Shughuli zetu kubwa ni kuhudumia wananchi, ikiwa ni pamoja na kutoa hati miliki. Mfano leo tumetembelewa na ugeni wa Miss Tanzania Juliana. Kwa hiyo amekuja hapa kwa ajili ya kuchukua hati yake na hati yake tumempatia. Nafikiri atakuwa amefurahi kwa huduma ambazo tumempatia. Pamoja na hayo, napenda kutoa wito kwa wananchi kwamba sasa hivi hati zinapatikana bila usumbufu wa aina yoyote ule. Bila usumbufu wa aina yoyote ule. Na kamishina msaidizi wa Dar es Salaam kushirikiana na wakurugenzi wote wa Dar es Salaam wameamua kuanzisha kliniki ya ardhi.
Na lengo kubwa la kliniki ya ardhi ni kumfikia mwananchi ili aweze kupata huduma, kupata hati kirahisi. Sasa hivi hati ni ndani ya wiki mbili unapata hati yako.